Wewe Papchali. Wewe Papchali. We. Hey.
Eh?
Wewe unasikiza muziki. Wewe si una mitihani wewe?
Ndio mzee.
Ha?
Ndio.
Sasa hii ndio itakusaidia ufaulu mtihani?
Mzee, ngoma mpya imetoka, isikilize.
Nakuuliza.
Usikilize.
Wewe wimbo mpya unakusaidia nini wewe? Kwa hiyo yani hii wimbo mpya wewe una mitihani. Uko busy na wimbo mpya. Eh?
Mzee, kwani una tatizo gani na mimi?
Nakuuliza wewe, si hiki si kipindi cha mitihani?
Ndio, kwani kuna tatizo gani?
Yaani wewe sasa unatakiwa kujisomea.
Mzee, kwani mimi uniamini mimi? Mbona mimi nakunja mia napasua? Yaani mimi mzee, yani usiwe na tatizo na mimi, yaani usiwaze chochote kuhusu mimi. Yaani mimi mzee ni kukunja mia na buruza mtihani darasani, hakuna ambaye anaweza akanipita, hata asome vipi, akasomee nje huko, hawezi mimi kunipita.
Ni hivi wewe unachotaka.
Yaani mimi lazima niwe nipate mia na lazima niwe wa kwanza.
Kwa hiyo wewe unatunga mitihani pamoja na mwalimu?
Mzee, mimi mzee wa kupasua, yaani mimi mzee wa kumaliza kila kitu.
We bwana we, we bwana we. Wewe usilete ujinga.
Mzee, papers unaziona nimekuletea humu, nakunja mia.
Jisomee bwana.
Kuna mtihani nipo chini ya mia mzee. Si yote nimpata mia.
Wewe sikiliza vizuri. Hivi si kama unanielewa ninachokueleza.
Mzee, mimi mzee wa kupasua.
Sikiliza bwana, hebu nenda ndani kajisomee.
Kusoma hakuna umuhimu. Yaani mimi mzee wa kupasua mia nakuletea mia hapo. Naziona napata.
Wewe mtihani huo ambao umepata 98.
Ndio.
Kaka yako amekutungia mtihani kama huo umefeli kwa nini?
Sasa mzee, sasa huku ametunga kaka na kule ametunga mwalimu shuleni. Kwa mwalimu nimpasua 98.
Maswali si yale yale, maswali si yale yale. Kwani maswali si yale yale?
Ndio.
Sasa kwa nini ufeli wa kakako ukafeli ukapasi ukafaulu wa shuleni?
Ule sio mwalimu. Ila wa shuleni silipata mia mzee.
Kwani unafeli kakako si msomi ana masters? Ha?
Wewe unataka nifaulu mtihani wa kaka au wa shuleni?
Unasemaje?
Wewe unataka nifaulu mtihani wa kaka au wa shuleni?
Kwani mtihani haukuwa wa shuleni? Yaani wewe mtihani ambao unafeli nyumbani kwa mwalimu unapata wote. Ni kwamba huyo mwalimu unamuonga hela. Mtihani aliyokupa kakako sio na shuleni.
Lakini wa shuleni si unaona majibu.
Wewe ngoja ngoja. Wewe unasikia vizuri? Unajua mimi nitakusaba vibao.
Mzee usinipige basi nasema.
Unajua umri ulionao sio wa kupigwa.
Usinipige nasema.
Eh?
Nasema usinipige.
Kuna nini? Kwani ujisomee?
Mwalimu ana nani ananisahishaga nani? Yule mwalimu wa kike yule mimi natembea naye. Ndio natembea naye ndio maana napata 198 ananisahihishia hivyo.
Nini?
Natoka naye yule.
Jesus. Jesus.
Yeye ndo amenitaka mimi sijamnani.
Kwa hiyo mwalimu anakupa max 98 kwa sababu unatembea naye.
Sasa mtihani wa taifa sintafaulu hivyo hivyo.
Kwa hiyo wewe walimu wote wa chuo unatembea nao?
Ndio wa kike, swala sikufaulu.
Ha?
Wa kike, swala kufaulu.
Kwa walimu wako wengi ni wa kike.
Na si mimi kasoro somo moja tu lile ambalo sijai kukuletea nani karatasi.
Ndio la mwanaume.
Sijai kukuletea karatasi. Yale masomo yote naopata 90 walimu wa kike na wote na nani.
We mwanangu, kwa wewe mwanangu, wewe rijali una nguvu za kiume za kuwalala walimu wako wote.
Sasa wenyewe wananitaka mzee.
Eh?
Hata nani hii hapa ameninunulia yule mwalimu simu.
Eh?
Nilikudanganya tu nimeazima kwa rafiki yangu ila ameninunulia mwenyewe.
Sasa yani ina maana wewe mwanangu, wewe unapewa maxi, unapewa 100 100 kwa sababu ya kuwalala walimu. Sasa hebu niambie mwanangu, na ukishaenda kuajiriwa kazini huko, maana wewe ukimaliza chuo utaitwa mtaalamu, si ndio?
Ndio.
Sasa kama utaitwa mtaalamu, ukitoka hapa chuoni wanakuvalisha kofia, wanasema umepewa degree. Eh?
Ndio.
Siku ya graduation. Na mimi nitatoka kunyumbani, tunanunua mashada, tunasema mwanetu amemaliza chuo.
Ndio.
Eh? Ukienda kazini wakikupa ofisi hujui kitu. Kwa na bosi wako naye utamlala ili akupe mshahara.
Lakini sasa kazi si utakuwa ushaajiriwa hata usipojua kitu.
Ha?
Si nitakuwa nimeshapata ajira nani? Sasa wewe sitabidi tu furahie hata nisipojua kitu, mshahara unakuja na kutumia hela.
Mshahara unakuja wapi?
Yaani mshahara nitapokuwa nalipo sina kutumia na wewe.
Wapi, wapi? Wapi mwanangu?
Nitakuwa nakutumia.
Makampuni sasa hivi hao wanaotafuta wanaita ma investors wametoka nje Ulaya huko, akikuta wewe ni madudu ofisini huwezi kufanya kazi. Unafikiri mzungu katoka huko Ulaya, yani wewe kazi yako unahisi kwamba unavyolala walimu ndivyo utakavyolala na mabosi wako.
Sasa
Kwa maisha yako yatakuwa
nikimkuta bosi mwanamke kazi itaendelea.
yako ikoje my friend?
Lakini mzee sasa wewe una hela si nitakuwa nakutumia.
Kwa unawaza kwamba malecturer wangu wa kike nikienda huko naweza nikakuta bosi wa kike nikamlala akanipa mshahara. Kwa hiyo wewe uume wako ndio, yani ndio kiungo cha kazi.
Mzee wewe unataka mshahara tu hela nikutumie. Mimi nitakuwa nakutumia hela.
Listen to me my friend. Naomba unisikize vizuri.
Ndio nakusikiliza.
Yaani wapo ulipo sio mwanaume. Nanisikia? Yaani wapo ulipo sio mwanaume.
Ndio.
Ni zero brain. Yaani wewe hapo ulipo ni zero brain.
Mimi mwanaume ndio maana walimu wanawake wananipenda.
Nikwambie mwanaume, hata kwenye vitabu vya dini wanasema mtakula kwa jasho.
Sasa mzee hao wote hao masomo yote si nimewapata kwa jasho. Na hata hivyo natoaga jasho.
Wewe ni mwanangu niliyekuzaa mimi.
Mwalimu
Unajua unanitia aibu.
mzee mimi sikutia aibu kwa sababu gani? Kule shuleni mimi ndo nakuwa wa kwanza, unapata sifa babake huyu amezaa mtoto kichwa.
Pumbavu. Yaani wewe kuna faulu kwa uchi. Jasho ninalolizungumza mimi, naomba unielewe vizuri eh?
Ndio.
Naomba unielewe mwanangu. Sikiliza mwanangu. Jasho ninalolizungumza mimi, sizungumzi jasho la kipumbavu, jasho la ngono. Mwanaume utakula kwa jasho. Maanake ni lazima utoe ili. Yaani utumie akili yako, utumie mwili wako, sio uchi wako. Yaani kwa kutumia uchi utakuwa mtumwa wa wanawake maisha yako yote mwanangu. Yaani you be a slave, utakuwa mtumwa wa wanawake. Wewe sasa hivi unachotakiwa usome shule. Unaelewa vizuri eh? Soma shule. Unaposoma shule, unapotumia akili yako, unajitengenezea mazingira mazuri ya kufaulu, unajitengenezea maisha. Alafu in the end utafanikiwa. Kwa sababu hata ukiajiriwa ofisini, kwa sababu ulishatumia akili kuipata degree yako, maanake hata ukiingia ofisini utafanikiwa.
Ndio. Yeah. Yes.
Unanielewa sawa sawa?
Yeah.
Eh?
Yes.
Hapo ndio utakuwa na akili. Lakini usiishi maisha kipumbavu kama hayo. Na sipendi kusikia maneno tena. Sawa, umenielewa vizuri lakini?
Ndio nimekuelewa.
Umenielewa?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Unaenda wapi?
Naenda kusoma, siku zimeisha zisije nikafeli.
LOLEZA TV.
Asante kwa kutazama LOLEZA TV. Na ukipenda kupata video hii au video nyinginezo katika simu yako au kompyuta yako, tunakuomba uchangie kupitia namba zifuatazo: M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money. Ukishatuma mchango wako, tutumie ujumbe ukijitambulisha wewe na video unaoitaka. Ndugu mtazamaji, asante kwa kuwa pamoja na LOLEZA TV. Dona for LOLEZA TV.
Unatazama kipindi hiki kwa udhamini wa St. Clemence Grammar School.